It can lead you kwenye kitu hata ambacho hukipendi, you can do it. Hiyo ndio power of love. Umeona, hiyo ndio power of love. Sasa tutajifunza hapa kuhusu upendo, na katika mwezi huu karibu wote tutaendelea kuangalia na tunaanza na what is love. Tutafanya part 1 leo na tutafanya part 2. Kwa hiyo hatutochelewa sana. Yaani wala msiwe na wasiwasi, hatutochelewa sana. Tutapata nafasi nzuri sana, tutajifunza. Tutaanza na what is love. Ukiangalia mfano katika Yohana 3:16 ambayo watu wengi sana wamekalili. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Kwa hivyo lazima ujue ya kwamba kila palipo na upendo kuna utoaji. Yani bila upendo, bila kutoa hakuna definition ya love. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba wanawake au wasichana wenyewe hawajaumbwa kupenda. Umeona? Au wanaweza wakawa hawana upendo. Na ndio maana hata wasichana wengi atakuja kuolewa na mtu akupa story, sema na yule nilikuwa simpendi kabisa. Nilikuwa simu, lakini mwanaume una uwezo wa kumfundisha yeye kupenda ila kwa kutoa. Yaani it must, kwa sababu it's a law, ni sheria. Mungu alivyoupenda ulimwengu sio kwamba alipiga kigelegele, alitoa. Umeona? Yaani ni lazima. Umeona? Ni lazima. Sasa nitatoa hadi kwenye aina, utaona vizuri. Mungu alipoupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Kwa hiyo siku kama unatoa tu bila kupenda, huo sio upendo. Umeona? Lakini upendo wa kweli lazima unatoa. Na kama unapenda tu na utoaji, hiyo sio. Sasa utoaji hiyo sio. Kwa hiyo lazima ujiweke. Kwa hata kama wewe mwanaume umeanza kumpenda mtu, ujue wewe ndio upo kwenye sehemu ya kutoa. Sio yeye mbona anipi? Biblia haijasema. Biblia ukisoma katika ile ngapi ngapi inasema na mwanaume utampenda. Kwa hiyo utampenda, sasa ndio utamlinda, utafanya nini, lakini it is you who will give. Yoyote ambaye anakuwa ana upendo. Hilo hicho ndio cha kwanza. Sasa leo tunajifunza kwenye part 1 ya kuhusiana na upendo. Sasa kuna swali ambalo Yesu aliulizwa kuhusiana na amri. Sasa nataka kwanza kwa kupitia amri 10, maana leo kama nilivyosema tunajifunza leo. Tutakuwa na nani sana, tutakaza sana, lakini tunajifunza leo. Sasa nataka kwenye zile